Poa blaza, mambo vipi?
Ah, salama tu Idi, vipi wewe?
Mimi niko poa, lakini hapa nimekuja kwa lengo moja. Kaka, sasa hivi maisha ni magumu sana, maisha yamekuwa magumu, kila unaposhika ni pagumu, kila unapogusa ni pagumu. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja au ushauri, kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu.
Kusikiliza Idi, ni ushauri gani ambao nataka nikupe mimi?
Kuna jamaa yangu mmoja namwamini sana, amenishauri twenzetu vijijini, kuna mganga mmoja ambaye anaweza akabadilisha maisha yetu.
Saidi, yani kabisa ushauri unataka nikupe kwamba jamaa ameshakushauri kwamba kuna mtu ambaye yupo huko, sijui ni mzee, anaweza kubadilisha maisha. Labda maisha gani anaweza kukubadilishia wewe zaidi ya wewe kupambana?
Kaka, kama kupambana, tushapambana sana, na mimi nimekuja kukushauri kwamba twende wote.
Labda nikwambie kitu kimoja Idi, katika vitu ambavyo mimi sitaji au sitaki kuvishauri ni kuhusu maswala ya mganga au ni kuhusu maswala ya ushirikina. Mimi na ushirikina ni mbali mbali, na sitaki hata kusikia maswala ya ushirikina. Mimi sasa hivi nimeshaokoka.
Ah, blaza, wewe kuokoka?
Mimi
Wangapi wameokoka?
Nafikiri hao unaosema ni wangapi hawajamtambua bado Mungu vizuri, hawajampokea Mungu vizuri, ila mimi nimeshampokea Mungu, nimeshajitakasa dhambi zangu. Kwa sitaki kusikia mambo yote ambayo yanahusiana na masuala ya ushetani au ushirikina kwenye maisha yangu. Mi tafadhali naomba huko usinishirikishe.
Blaza, lakini angalia maisha jinsi unayoishi, angalia maisha unayoyaishi. Maisha ni magumu. Kwa hiyo hebu kaa utafakari na ujue tunafanyaje.
Maisha magumu ambayo naishi mimi nimeyachagua mwenyewe, na haya maisha kama nimeyachagua mwenyewe yananitosha. Sitaki kusikia maisha mengine yanakuja ambayo sina uhakika nayo au sijui chanzo chake. Mimi kila maisha nataka nijue yana chanzo gani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila kaa ufikirie na utafakari.
Siwezi kutafakari ujinga na upuuzi kama unaoniambia hata siku moja. Yaani swala la masuala ya ushirikina mimi na mimi ni mbali mbali sana, na pengine wewe ndio unakoa hivi kwa sababu tayari umeshaanza kuvuta hata madawa ya kishirikina wewe. Eh, sababu washirikina wakishaanza kupatia madawa ndio maana unakuwa hivyo.
Hapana, hapana, unachokushauri ni kizuri na kwa manufaa yetu yote sisi sote.
Mimi sina manufaa ya ushirikina. Hebu naomba unisikilize basi na unielewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Hebu ingia ndani kwanza uniache usinitibue mimi saa hizi.
Basi sawa.
Ushirikina ushirikina, yeye yeye yeye, mtu amekushauri amekushauri, yeye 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 yeye, uganga uganga. Wewe wakufanikiwa wewe leo.
Abe mamangu.
Habari za mida?
Safi za mida.
Za mida nzuri.
Pole na majukumu ya kazi.
Asante.
Za mihangaiko.
Ah, mihangaiko yangu huko nimezunguruka, nienda kwa jamaa yangu Magembe pale, lakini nilimpa ushauri, ushauri wenyewe ameukataa.
Kama ushauri gani mamangu?
Maisha sasa hivi ni magumu sana. Wewe mwenyewe unajua.
Ndio.
Maisha hapa mjini yamekuwa ni magumu, mihangaiko, kila unapogusa pagumu, kila unapoenda kuomba kazi ukubaliwi. Sasa mimi kuna jamaa yangu mmoja aliniambia twende kwa mganga, ambayo tukajaribu jaribu tutafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nimemshauri mwenzangu Magembe amekataa. Sasa sijajua na wewe mke wangu inakuwa.
Sasa mume wangu kama amekataa, tuachane naye. Sawa.
Kwa hiyo naona nishauri tuondoke.
Twende. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua ataweza akatubariki hata sisi.
Basi sawa, haina shida. Kwa hilo limepita.
Sawa.
Basi sawa, mimi ngoja nijiandae.
Mlala.
Woi.
Kumanya Theberwa adhaka kachavo. Mira Theberwa kiteto eniwirie.
Kikakuwaja?
Kaniwaja sana. Theberwa nokuntimia maisha magumu, haicho tutonge kwa mganga, etha mganga ahire vyakuhira, etha maisha yetu okedi.
Iki we ukamuani?
Ami nkati dushande kwa mlala nkubwire iti mwana wakwe wewe tumoge na ukatutika vetu thize tonge ha baganga. Mira Theberwa enda kuingia huko ya baganga.
Haya, asingie he baganga, thivedi.
Thivedi.
Tongani kanisani.
Isha nkubwire mama. Hendwa mwitange Theberwa. Umbwire na umkanye.
Sawa.
Ye.
Nemtanga.
Mtange na umkanye.
Ehe, hendwa kutonga ha baganga. Hata baba wenyewe titi mtu wana vakwe vasiye tonga ha baganga. Kana wavonadhi? Ambu baba ete titi mtu etonga ha baganga.
Se mama. Yo nekubwira iki. Kyo mio mbulira Theberwa. Sha nemwitanga. Adhe.
Tuvonane.
Mbonane.
Sawa.
Umbwire na umkanye.
Sawa.
Na ifika andu aniheshimu amanye mimi ni kakakwe. Mambo ya baganga thinibwire kabisa.
Sawa.
Tena mburi mama.
Basi ne kine ukahuvwa.
Tena.
Haya, we hani umshauri mio mtonge ha waganga. Usimshauri mwenzako kwenda kwa waganga.
Sawa, sawa.
Waganga sio wazuri.
Ndio.
Yule ni kaka yako, unamheshimu. Unatakiwa usimpelekeshe, umsikilize anavyosema.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo usimshauri kutonga ha waganga, mshauri mtonge kanisani. Kanisani nho hedi.
Sawa, sawa.
Wanielewa?
Nimekuelewa mama. Sawa, sawa.
Kana uenda tutebigana viboko?
Hapana.
Unataka twende kitaratibu. Sawa.
Sawa, sawa.
Usironge kangi huvo.
Sawa, sawa. Nimekuelewa mama.
Usifanye tena hivyo.
Haya.
Wewe mdogo ni mdogo tu.
Sawa.
Mbaha ni mbaha du.
Sawa, nimekuelewa mama. Nimekuelewa sana.
Kwa hiyo mwana wangu, oke na heshima he kaka wako.
Sawa, sawa.
Umthikije iti egayani.
Sawa. Asante.
Mini antu nateta mama wenyu.
Sawa.
Munithikije.
Sawa, sawa.
Haya, we mwai.
Be mama.
Hani we mtonja mwanangu he vaganga? Nimekuambia mimi mtoto wangu sitaki apelekwe kwa waganga.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Nakutio, wekimtonja kangi ha vaganga, wekihunduka te tukaelewane.
Sawa.
Ukimpeleka kwa waganga tena, ukirudi hatutoelewana.
Sawa mamangu.
Kwa hiyo wewe usikilize ninachoongea. Mimi ni mama yako.
Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa unitii.
Sawa.
Na umtii mwenzako.
Sawa.
Umsikilize anaongea nini, sio unapayuka payuka tu.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Ukimtii, maisha yenu yataenda vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo mwana wangu, nikunka ushauri iti mthikije mgenji wako.
Sawa.
Usimdharau. Yenye kichwa cha nyumba.
Sawa mama.
Kwa hiyo unamtii, we ndo wamheshimu. Usimdharau. Maisha yenyu yasonge mbele.
Sawa.
Uwe mwitange Theberwa hala kadhaa ukambwira. Iki nabona Theberwa ikierongeke teni bwira wa mama maswala ya baganga neri. Ye.
Ajirekebisha.
Were mwitanga mirae kweri?
Nimtangie.
Rembwira.
Kwa hiyo antu nimtangie akati tekareronga ujinga ula kangi.
Ye.
Enejirekebisha. Na habari ya kutikana he vaganga siyedi.
Kweli.
Mwekienda mtonge makanisani. Mburi jenyu jose jikenjeni kanisani. Mira si he vaganga.
Kweli mama.
Kwa hiyo nimwirire iti ajirekebishe. Habari ya he vaganga ashige kabisa, siyenda.
Basi tena mburi mama.
Kwa hiyo duo kena moyo iti tayari nakenja kumkanya.
Mi shukuru sana mama, kari ware mbwire hupo iti.
Namvwira kabisa.
Habari ja baganga ithijedi, tutonje kanisani.
Atena mburi mama.
Namvwira kabisa. Kwa hiyo ndhani takarerudia kangi.
Tena mburi mama.
Eh.
Haya.
Haya.